Sana Maniuzo kwa playlist yako ya Lisaa la Kwanza.
Mm.
Tayari tupo Lisaa la Kwanza, tupo kwenye Kuna Sikio, lakini bado tulikuwa tunatamba vizuri kabisa tukiwa na CRDB Bank. Bado wanakuambia tu swahiba, bado hujachelewa, nafasi ni ya kwako na muda ndio huu.
Mm.
Wewe ndugu yangu tayari ushafungua akaunti CRDB Bank eh?
Au unatoatoa macho au anatoatoa macho tu.
Au unazebazeba ndugu yangu, una akaunti ya CRDB sawa, tunashukuru kweli, unaifanyia kazi, umesha download application ya sim banking ya CRDB
Mm. Unaifanyia kazi eh. Una smartphone lakini huna app. Una simu ya kiswaswadu lakini hubonyezi, hugusi nyota 153 hubonyezi.
Ugusi tunakuweka kwenye kundi gani? Jamani, sisi tunakurahisishia kwa sababu maisha tayari yamerahisishwa.
Hatari. Mm. Ndio.
Wewe ni kuwa na app ya sim banking. Hii ndiyo app bora ya fedha nchini Tanzania iliyoshinda tuzo. Sasa wewe uko wapi?
Mm.
Naomba nikulete huku. Nenda kwenye App Store au Play Store. Lakini kwa wale wenzangu na mie, kama unatumia visoswadu alivyosema Amina, unagusa nyota 150 nyota 03 alama ya reli bure kabisa. Ukiwa na sim banking kila kitu unafanya humu tu. Ndio maana siku hizi hata shule zikifunguliwa huoni wazazi kwenda kupanga foleni.
Mm. Aka benki pale.
Kila kitu wanamaliza nyumbani.
Mm-mm. Wamekaa wanaangalia tamthilia
Uzuri ubwana wa sim banking ya CRDB, na risiti unapewa, unaulizwa unahitaji risiti?
kabisa. Mm. Au utaki
Bila risiti mtoto anaendaje? Hey, unasema ndio, risiti inakuja mama, unamfuadia mwalimu mkuu, maisha yanaendelea.
eh. Mm. Wala upati kelele.
Huo ndio uzuri wa CRDB. Sasa ndugu yangu,
Biashara ya kuongozana na mtoto mpaka shule kwenda kulipa ada
eti nimekuja kulipa ada we. Oh, unajua mwalimu, wakati nakuja tulisimama kwenye daladala, naona kuna mtu kachomoa 50,000.
eh,
Hayo mambo siku hizi hayapo.
yashapitwa.
Kila kitu ni humu tu ukiwa na CRDB Bank.
Mm.
Umeona eh? Sasa twende kwenye Kuna Sikio.
Hatari. Ndio.
Tunatua zetu jiji la Mbeya, ambapo tunakutana na kisanga hichi cha mama mmoja ambaye yeye bwana jina lake amejulikana la Mary Timotheo.
Mm. Ndio. Mm.
Mary anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo Mbeya, na anashikiliwa kwa tuhuma za kumuua mwanae kwa kumpiga na kitu kizito kwa madai ya kumwadhibu.
Mm. Mbeya. Mm. Wa kumzaa. Mm.
Mtoto wake ni mtukutu, mtoto wa darasa la 4 kikawaida, ukimkuta mkubwa sana na miaka 12
Ndio, 12 ndo mkubwa sana sana, miaka 9 8 amezidi 10.
ndio mkubwa, 8 darasa la 4. Sasa hivi tumekuwa na tabia moja Amina, sisi wazazi baadhi yetu
Mm. Ndio. Mm. Mm.
ugumu wa maisha tulionao unatupelekea hasira zetu ziende kwa watoto.
Na siku zote hasira hasara.
Nda ukifuatilia mama huyu si single mother, baba haonekani, mtoto hapati matunzo, hasira za mume wangu mimi tumeachana zinahamia kwa mtoto wake.
Mm. Hasira. Mm. Inahusu nini?
Inahusu nini?
Mtoto ana makosa gani?
Hebu niambie.
Eh? Mtoto anakosa gani yeye kuja duniani wakati nyinyi wazazi wawili ndio kwa raha zenu, kwa burudani zenu, kwa makubaliano yenu, kwa mikataba yenu mkasema bwana, mi nataka mtoto. Sawa baba, tupate mtoto wa kuweza kutusaidia hata kumtuma maji.
Tupate mtoto
Haya, Mungu kawajalia tena katoto kakike ako hapa, kawapa, mmelea mpaka mtoto yuko darasa la 4.
huyo hapo.
Wewe mama, hasira za nini kwenda kumkunguta mtoto? Utasema unakunguta gunia la mahindi.
Na sisi wakina mama utasikia staili zetu za maongezi. Yaani nikikuangalia na hivi una sura ya baba yako, yaani unanipandisha hasira we mtoto.
Ya baba yako, ya shangazi yako.
Huyo baba yako sijui saizi hanaigukia wapi.
Mm.
Ah, mtoto umekuwa kero we, mtoto kero wa nafsi, mtoto mtukutu usiyesikia, kumbe wewe ndio uliomlea.
Umemlea hivyo ndivyo awe mtukutu.
Badala ukae ujitathmini, mtoto wangu huyu babake amenitelekezea, na mleaje kwa maadili ili aje kuwa mtoto bora baadaye.
Mm. Unajua haya malezi ambayo tuna, kwa sababu lazima ujiulize, huyu mtoto, mbona watoto wa fulani wako vizuri?
Hawana shida.
Tunakimbilia kwamba ukoo wao ndo ukorofi.
Ukoo na malezi yanakujaje?
Inahusiana nini?
Yanahusiana vipi? Namna unavyomlea mtoto wako ndivyo atakavyokuja kuwa. Wewe kila siku umezoea kumkoromea mtoto. Kila siku unamtuma na tusi juu unamsindikizia. Wewe fulani lione bichwa lake, yani mimi nakutuma toto uelewi. Hasa unavyoendelea kumwambia wewe toto huelewi, ndo aelewi. Kaa naye chini, muite, muelekeze, kwa sababu unajua akili za watoto yani ziko zina walu walu walu. Anawaza tu michezo fulani pale, kaenda kacheza rede, zamu yangu imefika, alafu tena mama ananiita. Kwa hiyo unakuta akili zinajichanganya.
Na nikwambie Amina, sisi ni wazazi, sisi ni walezi wazuri sana, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba kama mzazi huna bond na mtoto wako, sahau mtoto kuwa naye karibu, sahau mtoto kukusikiliza yale maagizo unayompa, na hasa umri huo miaka 8 10 ni umri ambao mtoto anapenda kucheza sana.
Kabisa. Ndio maana yake.
Sasa kama umwambii mtoto wako kwa lugha ya upole, ukae naye chini, ujue shida yake ni nini, wewe ni kelele kama filimbi, my dear, huyo mtoto hawezi kukuheshimu mzazi, atakuona wewe ni mzazi mwenye makelele.
Vibaya mno. Hawezi. Atakaa ndo pale kiburi kinapoibuka.
Umeona? Ataona mtoto wewe, mbona mama anagubu? Hawa watoto wa sasa hivi hawa wana akili zao timamu.
Wana akili.
Wewe unayejijua ni mzazi na mlezi, huyo mtoto nenda naye taratibu kwa upendo, lakini ukitumia ukali zaidi kuliko upendo lazima ufeli.
Utafeli, na unakuta watoto wengi wanaenda kuchukua maamuzi magumu. Tunashuhudia watoto wanajinyonga.
Sasa
Mtoto wa darasa la pili unajiuliza akili ya kujinyonga kuchukua kamba kaitoa wapi? Kwa sababu anakaa anaangalia sasa hivi digitali hii, yani na hatuwezi kupingana na teknolojia.
aya. Unajua maisha yalivyo, Amina na msikilizaji, kama wewe mzazi mtu mzima inafikia mahali unachoka, mtoto hachoki.
Anachoka, si ana damu, ana nyama.
Ana damu, ana tafakari, ana moyo.
Ana akili.
Mbona kila siku mama ananigombeza mimi, mwisho wa siku bora nijitoe uhai, nijinyonge, nipumzike. Akili mtoto zinamuingia akilini,
Kwa sababu unakuta mzazi wewe kila siku tu, yani wewe babako wewe unaanza kumlaumu. Yani wewe ndio umeleta umaskini humo ndani. Wewe ndio umeleta mimi na babako tusielewane. Kwa hiyo mtoto anakaa kichwani anafikiria, kwa hiyo mimi ndio mikosi ya hii nyumba.
kumbe mimi ndo mikosi, ngoja nitoke.
Anatoka tena humuoni. Anaandika na barua kabisa anaondoka kwa sababu mkae kwa amani. Baadaye unaanza kushika kichwa unalia.
Una majuto mjukuu ja kinyume. Sasa tumsikilize kamanda wa polisi kutoka mkoa wa Mbeya, Sakap Benjamin Kuzaga, ambapo wameweza kututhibitishia juu ya tukio hili.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Mary Timotheo, mkazi wa Garijembe mkoa wa Mbeya, kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wake aitwaye Skola Atanas Mwaba mwenye umri wa miaka 10 aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Ngonde. Tukio hilo limetokea Disemba 9 mwaka 2025 majira ya saa 6 mchana huko katika kijiji cha Garijembe kata na tarafa ya Tembela wilaya ya Mbeya, baada ya Mary Timotheo ambaye sasa ni mama wa marehemu kumwadhibu mtoto huyo kwa kumpiga kwa kitu kizito kichwani kwa madai kwamba mtoto huyo ni mtukutu. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni kujichukulia sheria mkononi kwa kumwadhibu mtoto wake kwa kumpiga hadi kufa na kisha kuutupa mwili wake shambani jirani na nyumba yake kwa kushirikiana na jirani yake aitwaye Sharifa Mzarage, mkazi wa Garijembe, ambaye pia anashikiliwa na jeshi la polisi. Upelelezi unakamilishwa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa wote wawili. Hivyo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa baadhi ya wazazi na walezi kuacha vitendo vya kujichukulia sheria mkononi kwa kutoa adhabu kali kwa watoto wao na badala yake watoe adhabu za kuwarekebisha na kuwafundisha mienendo mema ya maadili ili kuepuka madhara yanayoweza kuwapata ikiwemo kuwapotezea maisha kama hivi au kuwasababishia ulemavu.